Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini kwamba bado upo unazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile kali bora zenye ukweli pia ndani yake. Lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo design kama zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend konako social network. Siku kadhaa zimepita toka tulipoweza kumpumzisha mdogo wetu Patrick katika nyumba yake ya milele. Tunaona ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo pia yaliweza kutokea, ikizingatia kwamba Patrick alikuwa anagombaniwa na baba wawili. Baba wa kwanza babake Patrick aitwaye Peter, ambapo alisema mtoto ni wa kwake, lakini kwa upande wa pili Casto Dickson mamake aliweza kuthibitisha ya kwamba yule mtoto ni wa Casto Dickson. Kama kuna mvutano wa hapa na pale hivi uliweza kutokea na mambo mengi sana yakaweza kutokea. Nilikuwa kama ripoti live habari zote ambazo zinatokea katika msiba mdogo wetu na vile vile pale uwanja wa ndege, kama yako mambo mengi sana ambayo yalitokea pia vile vile kuweza kuonyesha ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa katika familia. Lakini tukaweza kufanya mchakato fulani hivi wa kuweza kumtafuta mama yake Patrick ambaye ni Muna Love baada ya mazishi, ili aweze kutunyoshea maelezo tuweze kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka inakuwa hivi. Lakini kwa promise ambayo tumeweza kuipata ni kwamba atakuja kupiga story na sisi hapa ndani na kuweza kusema kila kitu ili iweze kuwa sawa kwa familia nyingine, waweze pia kupata mafunzo kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa mtoto Patrick. So tunajitahidi sana kuweza kuifanya hiyo kitu iweze kwa mapema, lakini najua katika exclusive hiyo ambayo inakuja soon, pia vile vile mule ndani tutampata pia vile vile wa kuitwa Casto Dickson, naye aweze pia kuongea machache kuhusiana na kile ambacho kimetrend sana, kwa sababu kuanzia mwanzo mambo yanatokea kama Casto Dickson hivi hakuweza kusema lolote, kama alikuwa kimya hivi, kuona ya kwamba alikuwa katika kipindi fulani hivi cha maombolezo, na vile vile hakuweza kupata time ya kuweza kuongelea mambo ambayo yanayozidi pia kuendelea kipindi kile cha msiba. So nahisi kwamba ni wakati mwafaka wa wewe kuzidi kukaa hapo hapo na kuyapata yale mengi na mazuri ambayo pia yanakuja, na vile vile mimi najua ya kwamba tofauti na kipindi pia vile vile mafunzo kwa wazazi wengine ambao wanakuwa na familia alafu mwisho wa siku wanashindwa kutengeneza misingi mizuri ya familia zao, na mwisho wa siku inakuja kuleta farani katika siku za mwisho kama ambavyo imetoka mdogo wetu Patrick. Nikukumbusha kwamba ili uweze kuyapata yote ambayo yanazidi pia kuja, inakubidi usubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanazidi kutoka hapa ndani. Niite African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Mimi kama nikasema nimemaliza hivi, lakini kukumbusha kwamba endelea kustay hapo hapo, tunakuja na vitu vingi na vizuri as I promise you.